Niambia nisiseme. Sasa mimi sikuwa nafikiria. Mimi nilikuwa nafikiria ni mimi ni mjanja sana. Lakini nimepata kitu ya haramu si mzuri. Ni hayo alikuwa ananiambia.
Mbona umedharau daktari?
Alikuwa ananiambia nikane.
Mbona umedharau daktari sasa?
Sijamdharau, nimempea heshima kutoka leo.
Mlikuwa mnauza hii nyumba, si ndio?
Ndio alikuwa ameniambia.
Na mbona mlikuwa mnapingana muuze nyumba?
Ni pepo, si mimi.
Baadaye sasa naomba ukuje usikie hii maneno.
Wewe akuje tu atusamee. Ni mimi.
Wakasema hakutaki. Juu hataki Jaluo kwa boma yake.
Na mko karibu.
Mimi nikamwongelesha nikamwambia msichana wangu ni mtu mzuri sana, si mtu mbaya. Akaamua kutafutia Deno bibi. Ule bibi tayari ako na mtoto lakini hapendi Deno, yeye ako tu pale juu ya pesa. Anachukua pesa anatuletea, sisi tunaendelea na miradi ingine. Sasa
Mtamuumiza.
Umenitia nini huku?
Mtamuumiza na mtamuumiza, usimgonge hivyo.
Mwache,
Hapana.
Mnaongea nini? Mnaongea nini?
Si ulinipigia simu nikwambie masaa. Chukua kitambaa, msaidie na hiyo kitambaa, anaweza amuka.
Anajifanya analia hapa, analia nini? Just delete my number. Delete my number.
Toka. Toka.
Hadi sasa wewe ndio ulipigia Deno ama Deno ndiye alikupigia?
Deno amenipigia. Mama, kuja uone venye nyumba imefika. Msichana wako ametuma do, nyumba iko somewhere.
Siku ya kwanza unakuja hapa ama ushai kuja?
Ndio mara ya kwanza nakuja hapa.
So ulikuja kuona nyumba ama ulikuja kuona kitanda na uchi wa kijana wako?
Deno.
Nimewaita hapa, unajua hiyo makelele ambayo nimekuwa naona na imekuwa vitu ya utoto na hakuna suluhisho ambayo tungepata mkiendelea kugombana namna hiyo. Ndio maana nimetaka tukusanyike hapa pamoja, tujaribu kupata mbinu ambayo tutaweza kusuluhisha hii maneno. Bora hiyo vitu ambayo nilikuwa na
Tunasuluhisha nini? Nyamaza.
Sasa anaongelea nini?
Sasa mbona mnaanza tena kuleta kiburi?
Mama, maneno imeharibika, imeharibika, hakuna kurudi nyuma.
Yaani nyinyi mwezi nyamaza.
Alafu anaingilia nyumba ya mambo ya nyumba ya nini?
Anaingilia nini?
Sisi ni familia.
Hatuna kiburi.
Anakuja kutupiganisha.
Ni nini?
Yaani nyinyi mwezi nyamaza.
Nimewaita pamoja ili tujue vile tunasuluhisha, tupate suluhisho, sababu hapo mngegombana hata wiki mzima, mmeshinda mmegombana, muumizane, na jambo la muhimu ni kuelewana. Unajua kitu ya maana ni kuelewana.
Wewe umeleta mambo mingi kwa boma hii yetu.
Mzee, wewe ndio unakosanisha watu hapa.
Ungenyamaza na huko ulitolewa wapi?
Boma yenyu na nani?
Mambo mingi unaongelelea.
Boma yenyu na nani?
Ulikuwa unaambia watoto mambo za nini? Yaani wasichana wangu.
Boma yenyu na nani? Wasichana wako mambo gani?
Yaani
Sasa hizi madhe unakubali ni wasichana wako na ulikuwa umekataa jana.
Acha na mzee analeta maneno mingi hapa.
ni wasichana wangu. Unajua mimi ni mzazi.
Anataka kunikosanisha na mtoto wangu.
Hata mimi pia mimi ni mzazi wako. Mama si wa mtoto mmoja.
Uwe.
Ampe daktari nafasi aongee na basi.
Sasa nilikuwa nawaambia mnajuana, mko pamoja, mkakataa, si umeona sasa msichana yangu nilikuwa nakuambia ni watu ambao wanajuana. Sasa mnakubali.
Huyu msichana wangu, si msichana wako.
Hakuna.
Huyu ni msichana wangu. Huyu ni msichana wangu, si msichana.
Simujibu venye mmeulizwa na daktari. Mwache kutupotezea muda ama vipi?
Hapana. Hapana.
Wewe jibu venye ameuliza.
Kwani hapa ni kotini? Hapa si kotini na we kijana.
Kwani tuko police station?
Yaani wewe bado uko tu na kiburi.
Hapa si kotini. Huyu kijana ananiletea nini? Mimi usiniletee.
Hata mimi usiniletee.
Hata mimi si mama yako.
Haya. Haya.
Si ashanikataza mimi si mamake. Na amenikataza mpaka
Amekukataa.
Umeamua ni hivyo.
akaniambia ndio maana
Leta maji na karai
Toka.
siwezi zaa.
tukuoge tupe tuende hivyo. Watoto wanaachiliago na wanaenda.
Ndio hiyo.
Ai.
Hiyo si jambo ambayo ya kusuluhisha hii kesi. Tujaribu kupata njia mbadala ambayo tutaweza kusuluhisha hii maneno kwa amani.
Hii mambo yote ni wewe umeharibu huku. Jili ulitoka wapi? Ulikuja kutupea mambo gani? Wewe ndio umeharibu kwa boma yangu hii.
Nilikuja
Hapana, wewe mzee fanya venye utafanya.
Yaani watoto wangu, sijua wasichana wangu.
Mimi hata nishachoka na hii kesi.
Mimi ni mama yenyu.
Holako shopare.
Najua si vizuri majibishano kama hiyo. Heshima ni kitu ya maana. Heshima ni kitu ya maana. Na umeona sina chochote, mi huwa natembea tu na hii, na heshima ni kitu ya maana.
Ndio kiu nĩkĩo gĩtĩo.
Usiwahi dharau mtu kwa kulingana na mwili ama nini.
Mimi hata nasikia wewe umenichokesa.
Hapana. Jua tu vile tutasuluhisha hii maneno.
Umenichokesa kabisa.
Kwa kitu yenye iko hapa, ni tunataka mtuambie kwamba mlikuwa mnafanya kazi pamoja na kwa nini mlikuwa mnauza nyumba ya Gloria.
Nani?
Wewe na Mama Dennis. Tumewapata mkiwa nyinyi hivi.
Au umesikia hata nikiambia mama kuna biashara ingine. Hii ilikuwa tu.
Madhe, sorry kwa kitu ime happen. Hawa watu wakikuja wakisema wanauza nyumba, walikuja wakiwa nani na nani na wajua vizuri sana, si ndio?
Sasa hawa waliletwa na agent fulani ule huaga na deal na yeye. Yeye tangu zamani tumekuwa tukifanya hii business na yeye. Na mimi sijapatana na hii kisaga kama hiki. Kwani kwanza huyu ni nani? Kai naogopesha.
Biashara kuna hasara na faida.
Kai, sasa mnasema nini?
Sasa madhe, walikuja wakiwa hivi, si ndio?
Walikuwa tu wawili na ule agent
Na ndio venye mlikuwa mnaendeleza business, si ndio?
Yeah, tukaongea, wakanielezea mambo ya hii nyumba. Na sasa leo jana wakanipigia wakaniambia sasa kwa sababu I'm almost finishing paying all the amount, ati nikuje ni sign the papers. Hizi papers unaona siko na huyu madam. Sasa si ndio sasa saa zile naenda kutia kusign, hawa wakaingia. Kai, mtu aniambie tu sijakoniwa. Miss, I can't take this.
Sasa kama umekoniwa, hawa ndio utadili na wao.
Hawa ndio wezi.
Mbona mnakataa?
Kotini na ninyi.
Hujakoniwa, nyumba ni yako, sijali.
Kuna ingine. Sisi ni wamama, sisi ni wamama tumetafuta.
Lakini maada anaeleza hapa kwamba mko pamoja. Mbona nyinyi wenyewe mnakataa mko pamoja?
Unajua mkipatana na mtu kwa barabara uko tulikuwa wapi?
Kila mtu alikuwa na njia yake.
Tulikuwa alafu saa zingine tunapatanaga usirika, mausirika.
Sasa maada unasikia hawa watu wanakuruka tu hapa.
Wanaruka sasa itakuwa
Unaona watu walikuwa wanakuruuzia nyumba ndio hawa. Wajuani.
Na sasa hapana, mimi nimekuja kusign the papers.
Unasaini kwa watu wenye wajuani.
Kai, yani unataka kuniambia hamjuani? Kai, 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 Mungu wangu.
Sasa kama mnauzia maade nyumba na mjuani, mnafanyaje business? Mnataka kupeana aje pesa?
Tunajua usirika, tunaendaga usirika moja.
Ushirika vitu gani?
Sasa nitapata aje?
Ushiriki ilikuwa hapa, si ndio?
Ushirika leo imekuwa hapa.
Pesa zangu sita, lakini tutapatana kotini. Hiyo hata sina.
Wako.
Nyinyi tukitoka hapa mnarudisha vitu zenyewe, tukitoka hapa mnaenda kotini. Mnapelekwa kotini na huyu mama.
Sasa ukipata zisimamangi kwa mkono. Sasa
Umeona? Kubembelezana nao hii kiburi imekuwa juu, sababu nimejaribu tuongee kwa amani, tujue vile tunasuluhisha hii maneno, lakini naona vile wanaongea ni watu wanajipiga kifua sana. Nauliza kwa mara ya mwisho, mnakubali ama mnakataa?
Tunakataa.
Mimi nasikia ukipiga tu kelele.
Okay.
Tunasikia akipiga kelele.
Kelele tu. Hiyo ni kelele napiga.
Sio mama mwenye anasema eti anasikia akipiga kelele.
Yaani wameshapatikana mpaka kiburi
Wacheni kitu ambayo mtajutia nyi wenyewe.
Na wewe kwani watu wameona mambo gani mingi na unatetemeka? Na pesa gani? Sasa ni pesa ngapi? Si utulie. Watu wamepata mambo mingi. Si utulie.
Sasa Huyu mzee.
Tulia. Huyu mama naye kwani ulikuja na
Hamwezi nyamaza.
Sijaiona mtu kama huyu. Huyu naye ni nani?
Sasa mimi ndio nilimleta hapa nimtulize.
Nyinyi tuongee. Nyinyi watoto wetu.
Mtu anielezee ni nani huyu?
Kama mmekataa kuongea, tutapea daktari nafasi afanye mambo yake.
Wewe mpe hiyo nafasi. Mpe hiyo nafasi aanze.
Nimpe nafasi hiyo, si ndio?
Aanze. Asimalize aanze.
Daktari, fanya mambo yako.
Sababu nimejaribu kuwapea muda ya kujieleza, lakini naona ni kama tunashindana na tunapigiana tu kelele.
Kuongea tu mara moja amekataa kuongea.
Labda daktari ukitulipia ni vizuri.
Kuongea tu dakika moja amekataa kuongea, mnasumbua watu akili. Mbona mnakuwa na madharau hivyo? Mbona mko na kiburi hivyo?
Kijana, kwani umelipwa? Unatufikia maswali mingi.
Hapana, sisi nimelipwa. Kitu mnafanya sio kitu mzuri.
Unatufikia, unataka tukubali kitu tujui.
Hatujui.
Tukubali.
Nasikia kuja kuna.
Ai? Kwani ni nini?
Kwani hao ni watu wa aina gani tume? Kai, Mungu wangu, mbona uliniweka sasa watu kama hawa? Oh my God.
Akina Juma mama. Mama namjua. Mama namjua.
Nini sasa inaendelea? Naulizaje?
Mama namjua.
Hebu niangalie nini inanitapa hapa.
Mama namjua. Mama namjua.
Sasa hii ni mambo gani? Sasa hii ni nini? Daktari, usijaribu kunikula hapa tu kidogo tu. Kwani wewe ni mtoto pia mtoto?
Nimejaribu kuwapea muda ya kuongea, wamekataa.
Mmekataa kuongea, mtajikuna hadi ngozi itoke.
Sasa nitanena, nitakubali. Sasa hii ni nini nasema na
Si mlijifanya wajanja. Acha tuone
Kama daktari afanye mambo yake ama.
Mmesema daktari afanye mambo yake, amefanya mambo yake.
Unajua
Eh?
Naweza omba.
Sasa ndio umekumbuka Mungu.
Ndiye amekumbuka Mungu sahihi. Mchungaji wake anakubali afanye mambo anafanya hii.
Sasa na watoto wanaweza ona.
Si mmesema daktari afanye mambo yake.
Nimejaribu kuwapea muda ya kujieleza, mkaona ni kama tunafanya mchezo.
Wapee muda wajikune kwanza mpaka ngozi itoke.
Hey, hey. Mpaka huku. Nisaidie. Mpaka huku anti. Mpaka nasikia kujikuna huku anti huku.
Najikune mahali unasikia najikuna.
Wapi anti? Hebu saidia na
Mungu, Mungu ameniwasha mtoto wangu nisamehe. Mtoto wangu nisamehe. Hii inaweza karibu mtoto wangu.
Sasa hii ni nini sasa?
Mtoto wangu. Nguo natoa. Nguo natoa. Nguo natoa. Eh. Sawa, daktari, wacha sasa
Hey.
Daktari, huyu mtu kama dawa haijamfikia huyu. Naomba uongeze huyu mtu daktari dawa.
Kuna bana nini?
Dawa
Unajua?
Ongeza huyu mtu dawa daktari.
itanachemuka, dawa inachemuka,
Eh?
Huyu mpaka nasikia sitaki kitu yoyote, labda nitafuniwe chai niweze kumeza.
dawa inachemuka.
Nasikia uchungu kila mahali. Sasa ni nini?
Mashetani.
Nisaidie kuna hapa msichana ama ni mama?
Wataongea ukweli, mwache tu ajikune kwanza.
Acha tu wajikune kwanza, nione venye wanajiona kiburi yao mali imefika.
Nataka kuona mtavumilia for how long kabla muongee ukweli.
Eh, unasema aje? Mtasema ukweli?
Naweza nena mimi.
Eh.
Unajua huyu mama ndio aliniambia, huyu mama tuko na wewe ukaniambia tukule msichana wako na kijana wangu.
Huyu mama huyu mama hakutaka msichana wangu venye alikuja pale. Ngoja, nyamaza. Sasa kijana yake akaoa msichana mwingine.
Mimi nitaongea ukweli. Huyu mama hata ukimuona hapa amenibebea akili zangu zote. Alikuwa ameniambia ati si ng'ombe, unajua aliniambia nisiseme.
Amekubebea akili kwani wewe ni ng'ombe?
Na sasa mimi sikuwa nafikiria. Mimi nilikuwa nafikiria ni mimi ni mjanja sana. Lakini nimepata kitu ya haramu si mzuri. Ni hayo alikuwa ananiambia.
Hiyo ni kawaida mama.
Mbona umedharau daktari?
Alikuwa ananiambia nikane.
Mbona umedharau daktari sasa?
Sijamdharau, nimempea heshima kutoka leo.
Mlikuwa mnauza hii nyumba, si ndio?
Ndio alikuwa ameniambia.
Na mbona mlikuwa mnapingana muuze nyumba?
Ni pepo, si mimi.
Na sasa naomba ukuje usikie hii maneno.
Wewe akuje tu atusamehe. Ni mimi.
Hawa watu wamesema wako pamoja. Mko pamoja?
Kuja nikule kwanza tuongee.
Mko pamoja? Eh?
Huyu kijana yake ameoa msichana wangu, lakini sasa maneno ilikuwa inaenda mbaya.
Imewatendekea.
Sita.
Huyu mama hataki msichana wangu. Sasa nikamwambia wacha tufaidike, hata kama hutaki msichana wangu, wacha tujipange tu, tutajenga manyumba, tutajenga maplot na pesa huyu msichana.
Eh. Eh. Pesa Gloria.
Akiambia basi daktari tutulie kidogo, tutulie tu kidogo ndo tuongee, hatuwezi ongea tukiwa hivi.
Tulie tu kwanza afanye atulie. Tumeshindwa kuongea.
Gloria, wewe ndo unaamua watulize ama waendelee kujikuna.
Unajua Gloria aliniambia pesa yake ipoteangi na nimeamini.
Eh. Si Gloria alikwambia itapatikana.
Aliniambia nitarudisha.
Eh, uko tayari kurudisha?
Na niko tayari kumwambia pole.
Eh. Muombe msamaha.
Gloria, Gloria, kasichana kangu, kubali tu. Mimi ni mzazi, hata kama unipendi, sikia huruma, sikia huruma juu ya bwana yako. Hebu angalia nikikufa utanizika. Mam, uko karibu kwa boma yangu. Siwezi tafutia kijana wangu mwanamke kama. Mama, tusaidie.
Mtoto wangu nisamehe.
Mimi nasikia, ui, nasikia tu kujikuu.
Nisamehe. Diana, saidia Mungu wangu.
Gloria, uone huruma Gloria. Usikione huruma, kwani wewe si binadamu?
Wewe ulikuwa unaona huruma ukinifanyia hizo madharau.
Nisamehe tu.
Wewe ulikuwa unaona huruma ukinifanyia hizo madharau.
Nisamehe tu makofi tu pole. Hii ni mambo gani? Mimi ni mama yako. Kwani wewe ni mama yako?
Hata mwili imekuwa uchungu.
Mimi ni mama yako kabisa, kabisa.
Hata mimi ni mama yako mama, nakupenda,
Mimi ni mama yako.
Sasa umesema mimi siwezi nishike jikune na huko.
najua. Nakupenda mama yangu. Pole.
Ai, yule msichana alikuwa na tabia kwangu, uko welcome kwa nyumba yangu.
Acha niongee na msichana wangu. Pole. Pole mama.
Oi, usisikie tu huruma.
Hakuna haja na kwako.
Oi, pole, poleni. Mimi hebu sikia wazazi wakiwaambia pole. Kwani msikie aibu
Poleni. Msaitani.
Binai wapo.
nikiwaambia pole?
Msaitani.
Itabidi daktari amewapunguzia kidogo ndio tusikie wanasema nini.
Eh.
Pole mama.
Mimi ni mama yako na utabarikiwa.
Wewe si mimi
Wewe ni mtoto wangu na utaacha kuacha kuwa mtoto wangu. Eh, daktari. Eh, nasikia kujikuna. Hey. Hey, yeah.
Director, njoo uangalie hivi tu. Acha ajikune hivyo mpaka ngozi itoke.
Nae. Hey, at least, hey. Mungu wangu. Hey. Ah.
Ui.
Oh. Hey. Mungu wangu. Hey. Hey.
Hiyo ni testing tu.
Hii mpaka ndani ya miguu huku.
Karibuni kwa boma.
Sawa, sasa muanze kuongea.
Sasa.
Sasa
Ama daktari aendelee.
sasa Mama wenye ulienda kuintroduciwa huko akasema hakutaki. Juu hataki Jaluo kwa boma yake.
Na mko karibu.
Mimi nikamwongelesha nikamwambia msichana wangu ni mtu mzuri sana, si mtu mbaya.
Nitafutie kijana.
Akaamua kutafutia Deno bibi. Ule bibi tayari ako na mtoto lakini hapendi Deno, yeye ako tu pale juu ya pesa. Anachukua pesa anatuletea, sisi tunaendelea na miradi ingine.
Alafu pesa, alafu mimi
Sasa wenye unatuona hivi kweli si kwa ubaya. Mimi naomba tu kwanza.
hata hizo chama tu nitaacha juu niko natumia pesa zako.
Nikuulize, huo kizibo wako ako wapi? Huo kijana wako kizibo huo ako wapi?
Wacha tusimuingize huyo mtoto kwanza.
Unajua mtu mzazi, acha kuingiza mtoto kwa hizi mambo.
Wacha kwanza tujiletee tu nini, tuambie tu sisi, hata huyo hana maneno. Huyo anafanya tu juu, pia sisi tunampulizia akili na
Alafu naona mimi naingia
Madeo ni mtoto wako umelea.
huyu ni mtoto wangu nimemlea.
Mbona unamfanyia hivi?
ni pepo ni shetani.
Hata yeye alikataa kutuma pesa, sasa anapea pesa yote Deno. Sisi pesa ukikuja hii pesa
Sikuwa nakupea pesa. Binai.
Mama, ulikuwa unaishi
kidogo
Sikuwa nakupea pesa.
maisha mzuri, acha kudanganya.
Huyu mama sikuwa nakupea pesa.
Acha
ulikuwa unanipea lakini
Yenye nilikuwa nakupea iko
kudanganya.
kidogo.
inakutosha.
Kidogo tu.
Iko inatosha mama.
Kidogo umeandikiwa almost 15,000 per month na bado unalipiwa rent.
Nyumba yako nilikufanyia renovation.
Hiyo unasema ni pesa kidogo?
Na bado uko na biashara yako,
Kidogo jamii.
Msichana.
na bado uko na biashara yako.
Baby pole.
Kumbe unajua mambo ya msichana wangu.
Ni tamaa tu ya dunia, nisamee.
Kwa karibu, mimi sina ubaya. Mimi nawakaribisha.
Ni tamaa. Tamaa kimefanya nakosea leo mtoto wangu aki.
Si atusamehe tu.
Wazazi huku nje msikue kama mimi. Tamaa wewe umenifanya nakosea mtoto wangu aki, nisamee tu mtoto wangu.
Hata mimi nimedanganyika kijana
Ona hiyo
Tamaa.
wangu.
msamaha yako weka na huko. Hiyo msamaha
Tamaa.
Tusameheni tu, sisi ni wazazi.
yako.
Tamaa.
Kwani uko na roho gumu aje?
Wewe ni mzazi wa nani?
Tusamehe tu.
Tamaa.
Mimi mtoto, mimi siniwaambia mko kwangu, kwa mama yangu, mimi sitaki
Tamaa. Tamaa.
Kufanya nini kwako?
kuchagua kabila. Mimi nilikuwa na kale kaujaja kakujifanya mimi ni mjaja, lakini either ni Mjaluo, either ni Mluya.
Lakini hata saa hii
Bado uko na Kiswahili ya jela.
Hapana, unajua pepo akiongea.
Deno amesema si ubaya ala kupenda ya ukweli, lakini
Sasa hii ni wewe unaongea ama ni pepo?
shetani.
Sasa unajua pia
Oh, bado ni shetani
Shetani.
mimi si shetani lakini
anaongea ndani yenu.
Shetani ndiye anafanya tunafanya hizi vitu, lakini tunaomba pole tu, tusamee, tusamee, pole pole.
Sasa unajua hata kijana wangu mimi nilikuwa namfanya fanya vitu zingine. Sasa unaona mimi sasa unajua, niongee ukweli juu.
Mpaka mtoto wako hausikie aibu.
Sasa Gloria, sasa mimi nakupenda vile hivyo tu huko.
Msamaha,
Imagine aibu mmepata ni aibu inatoshana aje sasa?
Sasa wazazi wengine jifundisheni na sisi.
msamaha.
Aibu mmepata ni aibu inatoshana aje?
Hata
Iko sawa na wewe?
ningekubali venye Gloria alikuwa amesema, singekuwa na aibu, lakini kiburi ni mbaya sana.
Hata sisi tungefikia hapa sasa. Hapa haki imetuletea aibu hii, imetufanyisha aibu.
Imetuleta hapa. Kiburi ndio hii na ni pole. Pole mama.
Bado mko na nyumba ingine?
Bado mko na nyumba ingine
Hatuna nyumba.
Bado mko na nyumba ingine?
ya kupeana ule mama, kwa sababu ule mama pia anataka haki yake.
Anataka pesa yake. Bado mko na nyumba ingine?
Ama mtampea pesa?
Tutajua vile tutafanya tu.
Tutajua, tutaongea.
Na unajua ni kama huyu mama, ile kitambaa yako leo iko wapi?
Mam,
Hiyo yenye mlivamiwa leo umepatikana, si ndio?
Kitambaa yako yenye natembeanga nayo iko wapi?
Sasa
pole mami, usijali mama,
Muongeleshe huyu mama muelewane naye.
Kitambaa leo iko wapi?
Kwani ilikuwa mambo gani hii?
Kitambaa leo iko wapi?
Unajua hata sisi
pole pole mama, pole.
Huyu hata huyu ni nani? Kai, mimi na mmeniweka kwa shida gani?
Wewe usijali, wewe tulia, tutaongea tu, wewe
Kai. My God. Pesa zangu nitasipa.
utapata.
utapata.
Mimi ai, mtaosea jera, mtaosea jera.
Atapata aje pesa? Atapata aje?
Usijali, atapata.
Wacha, hapana, usituingize jela.
Hapana. Ai, hiyo
Usimuingize jela.
Unajua
ni lazima mtalipa yote yote.
Niko na mtoto wangu ni mdogo, niko na mtoto wangu ndo huyu mdogo.
Daktari, ni kama hawa watu bado wanadanganya, wanafaa kupewa dozi ingine hawa.
Wacha usinipeleke jela, mtoto wangu atabaki na nani?
Mtoto wako mgani?
Ndio huyu. Hai mami, sweetheart,
Mgani? Venye ulikuwa unapanga kuuza nyumba, venye unasema wewe si mamangu, nilikuwa nabaki na nani?
Tumetusamehea tu, kila mtu ni kuongea tu.
hakuna mtu asemeangi mama yake.
Usikubali tuende ndani, usikubali.
Binai, mimi sina haja na hawa mama. Unaona? Mimi makaratasi nilikuwa nataka ndio hii.
Sasa
Si nilikupatia,
tusikubali, unataka tufanye hiyo,
Na yenye imebaki bado mtanipea.
Huyu
mtang'ang'ana na huyu.
Hiyo yenye mnasema
Vitu imebaki.
hizi makaratasi ni zangu,
msikai.
Nyumba imerudi guys, nyumba imerudi.
Gani zako we?
Rodani, nyumba imerudi kwa saa hizi. Na hii nyumba Dennis asipatikane hapa. Si ndio? Eh?
Wataelewana, ni mtu na mtu wake, wataelewana.
Simuongee.
Mama Gloria unasemaje?
Hata asijaribu kukanyaga hapa karibu, asijaribu.
Na Mungu abariki na katoto na mkaite mimi.
Atoke tu aende akae na mama yake huko.
Hii makaratasi ni yangu.
Dennis akuja akae na wewe.
Eh?
Na
Usijali mama,
Wafanye
mi siwezi kuwa bibi ya Deno.
ndakupea nyumba, ndakupea nyumba, usijali.
Muendelee kumkorogea. Venye umemkorogea.
Nimesign.
mkoroge tu akiwa karibu na we huko.
Si mkae karibu.
Ndakupea nyumba, usijali.
Umemkorogea mpaka bibi.
Si mkae tu na yeye.
Sasa bibi atakuwa anakupea.
Sasa hii ni nini sasa?
Sasa ni gani hiyo sasa unaongea? Sasa
Hawezi kuja hapa kama tujaongea na
Na wewe ndio bibi.
Unaona ule Mkikuyu mwenye ulichagua, huo Mkikuyu atakuwa anafanya kazi anakuletea.
yeye. Juu sasa niko na hii makaratasi. Eh, huyo.
Si babake anakupenda.
Si mliona Gloria anafanya kitu hakuna kwa
Baba yake hata nioa.
Ulisema kwanza alisema wataki Wajaluo kwao.
familia. Yes,
Muelewane na huyu madhe kama mnampea pesa ama.
Ona fanyeni hivi. Ona Binai, hatuelewani, waende hawaelewani hapa. Waende waelewani huko nje. Sasa fanyeni hivi.
huko nje kila mtu.
Situkanyage.
Kai, sasa makaratasi niende nayo mimi nimesign.
Madhe. Edu makaratasi gani unasikia watu wanakanyaga nje? Makaratasi gani?
Nje, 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 mkaelewanieni huko nje. Nje.
Hii ni maajabu guys.
Mwende mpeanie makaratasi na huko. Ati mali atapewa. Mali gani atapewa?
Atapewa mali gani?
Mali gani atapewa?
Amesema hivyo?
Si unasikia bado anamwambia tu ati mali atapewa.
Eh, sina ati anamwambia hivyo.
Sasa sijui ni mali gani atapewa.
Ati asijali mali atapewa. Mali gani anataka kupewa?
Sikia venye wanapiga kelele huko nje. Acha agombanie huko nje. Director, achana wao gombanie huko nje. Achana na watu usifungue. Achana na wao. Director nani, Gloria nadhani nyumba yako sasa imerudi. Usimesi.
Nilikuwa nimekueleza. Umeona mambo sasa vile inaendelea kuonekana. Nikwambia nitasimama na wewe na nitahakikisha kila kitu yako umepata.
Asante sana.
Huwa sipendi kuona wanyonge wakinyanyaswa, na vile nilikuahidi nitasimama na wewe, na hata vitu zingine zote ambayo imebaki nitahakikisha umepata, sababu ni mali ambayo umepata kwa jasho na umejituma sana kwa ajili ya hii mali. Endelea kuwa na imani na pia kwa maombi usilegee, kuwa unaweka maombi na ukitanguliza Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa, naamini hivyo.
So guys, hapa nadhani Gloria amepata nyumba yake. Tunataka tushughulikie vitu zingine ambazo ziko hazijapatikana ziweze kupatikana. Ya, kwa sababu kuna vitu zenye bado hazijaonekana kufikia saa hizi. Kuna lands zenye Gloria anasema alikuwa amenunua pale nje. Kijana hatujampata na kijana ndiye alikuwa anasimamia kufanya nini? Ndiye alikuwa anasimamia kunini kununua hizi vitu. Hatujampata, sijui amepelekwa wapi. Daktari alikuwa amesema mara amepelekwa sijui kuongezwa sijui nguvu ama nini. But tunashukuru kila kitu kitakuwa sawa. Yeah. Daktari, mimi nasema ni asante sana kwa kusimama na sisi.
Asante, hata mimi ningependa niwashukuru kwa ile ushirikiano ambayo mmenipa hii muda yote ambayo tumeng'ang'ana mpaka naona matunda yameanza kuonekana. Ndio maana unasema kila kitu ukianza na Mungu yote yanawezekana, na naamini hata ambayo imebaki pia itapatikana na huyu msichana atapata haki yake, sababu ni mali ambayo ametafuta kwa jasho na haiwezi potea tu hivyo kwa tamaa za watu.
Mamaka ataishia jela, huyu atafungwa. Ule mama ako na uchungu, atafungwa huyu.